Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari motomoto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Nikumbushe tu kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe channel Fety Media, nikwambie hii ndio time nzuri kabisa kwa wewe kusubscribe na kutani on notification. Mambo ni mengi sana huko, so hakikisha unakaa karibu na sisi sambamba kabisa kwenda kujua ni kipi ambacho tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Mambo ni mengi kama nilivyokuwa nimekuambia, lakini licha ya kuwa na mambo mengi, tuko na habari mbalimbali humu ndani. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news kwa ujumla wake, lakini bila kusahau kwa ndugu zetu wanaopenda masuala fulani hivi ya kisiasa, nikwambia hapa ndo mara pake. Kwa hakikisha unakaa na sisi sambamba kwenda kuyapata hayo yote katika channel yako pendwa hii ya Fety Media. As I told you, mambo ni mengi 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 sana. Kwa hiyo kama mdau mpenzi wa Fety Media ambaye umekuwa na sisi toka Fety Media inaanza mpaka hapa tupofikia, ni jambo ambalo la kukushukuru sana sana sana. Lakini kama ni mtu ambaye ni mpya, yani mkutana na sisi kwa mara yako ya kwanza, nikwambie tuko kwa ajili yako kukuhabarisha. Mambo ni mengi, mambo ni moto pande hizi hapa. Bana ndugu zanguni, as I told you kwamba kuko na big news siku hii ya leo, lakini kubwa kuliko au big news yenyewe ni hipi? Ni kuhusiana na ndugu yetu Ibraah. As you know, many months au naweza ni miezi kadhaa hapo nyuma toka atoke au toka sign out Konde Gang, hatukupata kumuona akiwika wika kama alivyokuwa kipindi kile ambacho shika ni kuvute zile kwamba ametoka Konde Gang, wanavutiana maneno maneno hapa na pale, kufikishana BASATA na mambo mengine mengi ambayo alikuwa ameendelea. Hatukumsikia popote akizungumza tena baada ya wawili kutemana, ni lebo kutambulisha kuannounce kwamba hawako tena na mkataba au sio manager au sio kwamba wana manage ndugu yetu Ibra TZ. Yani walikuwa washatoa hiyo announcement kwamba hawana msanii ambaye anapelekwa jina hilo la Ibra TZ, na wameachana kiamani kabisa, kila mtu akafanye mambo yake mengine, akisha naendelea kujipambania kiupande wake wa muziki wake. Alikuwa swala geni sana kwa wasanii kutoka katika labels, lakini kwa hili la Ibraah lilikuwa ni kubwa zaidi kutokana pia na mivutano ya hapa na pale. Lakini this time around ndugu yetu Ibra TZ amekuja kutusurprise na big one song ambayo ameachia official video pale, lakini ikiwa inaonyesha jinsi gani anashukuru Mungu kwa hapa alipofika, anashukuru Mungu kule alikokuwa amemtoa, anashukuru Mungu kwa vitu vingi, licha ya kwamba kumekuwa na ile dot ya watu kwamba pengine anashukuru Mungu kwa kutoka Konde Gang kwa sababu aliyozungumza ni mengi, pengine alikuwa apendezweni nayo, ila ndo no way out, akaamua tu azidi kupambana kukaza hapo hapo, huku akisubiri the light time ifike apate kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang. Lakini cha kushangaza zaidi, mwitikio wa watu au mwitikio wa viewers katika mtandao wa YouTube. As you know, Tanzanian people tumekuwa tukizoea sana kutumia mtandao wa YouTube kama kupush ngoma zetu, kupost vitu vyetu, lakini vile vile mambo ni mengi siku hizi, mpaka filamu watu tunakuwa tunapost huko YouTube. Tumeepukana zile kwenda kukaa foleni kusubiri media fulani itangaze siku ya kuchukua kazi, wazichuje, wazipost, lakini siku hizi mambo yamekuwa ni rahisi sana. Kwa YouTube amekuwa ni mkombozi wa Tanzania na wasio Tanzania, kwa sababu pia hata swala hili la kupashana habari pia bila YouTube hapa ungesubiri sana. Anyway, so viewers wamekuwa wakuto kuwategemea kama yeye na ukubwa wake huu ambao alikuwa ametoka nao pale Konde Gang angeweza kustick katika hiyo numbers ambayo wengi wameshangaa na wengi wakaanza kuongeza ya kwao wanaoyafahamu. Pengine kuna vitu behind ambavyo vinaendelea au kuna vita za chini chini ambayo ndugu yetu Ibra TZ still anapitia baada ya kutoka katika lebo kubwa ambayo inaonekana pia hawajaachana kama ilivyokuwa wazi kwamba wameachana yani kiamani, lakini wanavyodai wao, lakini watu wameona hii issue ni kwamba hawakuachana kiamani, pengine kuna vita ambayo anapitia katika mziki wake, lakini vile vile anajaribu kupambana na hiyo vita. Lakini wengi pia wamehusisha vita hiyo na msanii Harmonize kwamba pengine anajaribu kutaka kumpoteza kabisa dogo, I mean kumpoteza kabisa Ibra atoka katika ile ramani ambayo watu wanamtambua kwamba huyu ni Ibra TZ, ni msanii wa Bongo Flava from Tanzania. Na actually, as you remember, Ibra alivyokuwa Konde Gang alikuwa yuko na watu wengi, fans wengi, lakini alikuwa na timu kubwa tu ambayo alikuwa anazula anatembea nayo huku na kule kwenye interviews na sehemu zingine mbalimbali. Lakini baada tu za zile tetesi kwamba anataka kutoka, I mean anataka kutoka Konde Gang, ndio tukaanza kumuona yuko lonely, yuko solo, ukimwona yuko na wawili mmoja, yani hivyo, yani akaepukana na ile group au ile crew ambayo anakuwa nayo mara nyingi la alivyokuwa pale.
Konde Gang. So mambo ni mengi sana watu wamezungumza, lakini pia wengi zaidi wamekomea hapo hapo kwa mtu mzima Harmonize kwamba inawezekana kuna vita kubwa sana ambayo anampiga dogo baada ya kuonekana Ibra TZ kutoka kwake pale Konde Gang kulikuwa ni kwa kumchafua sana Harmonize na kumuhusisha na masuala fulani ambayo yako kinyume na maadili kama Watanzania, yapo kinyume na maadili kwa watu wenye hofu ya Mungu vile vile, kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamforce mazingira fulani ambayo kwa sasa ulimwengu yanaona na nashuhudia na imechukua kama ni mazingira fulani kama ya kawaida, which is not kawaida kabisa kwa ile situation ambayo mtu unakuta inakuwa inatokea na watu wengine wakiwa proud of those issues ambazo zinakuwa zinapingwa katika jamii zetu, zinapingwa makanisani na misikitini, lakini still people wanaendelea kumbatia vitu kama hivyo. So kwa upande fulani maneno ambayo alikuwa ameyatoa Ibra kwamba kuna vishawishi mbalimbali ambavyo walikuwa wanashawishiwa na mtu mzima Konde Gang, so still people wanaweza akasema maybe kwa kutokana na ile kashifa ambayo alikuwa ameifanya, which seems like a kashifa kwa ndugu yetu Harmonize, so maybe na yeye anajitahidi kuhakikisha kwamba dogo, no matter where you are, I will try to take you down, yani nitakushusha iwe isivyo. Hayo ni mambo ambayo watu wanazungumza, as you know, wanakwambia yanayozungumzwa au wanayoyaongea watu, basi kama kwa that time linakuwa halipo, basi liko njiani linakuja. Nakwambia lisemwalo lipo, basi kama halipo liko on the way, linakuja. Hatuombi iwe hivyo kwamba Harmonize akawa ni miongoni mwa watu ambao wana participate kutaka kumshusha Ibra kwamba azidi kuwa drop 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 every time every moment, hapana. Lakini tunaomba tu katika mziki huu wa Bongo Flava kuwa na wasanii wengi wakubwa, kuwa na kina Harmonize wengi wakubwa, kuwa na kina Diamond wengi wa kutosha tu, ambapo pia itakwenda kuipa heshima nchi yetu kwamba okay, na vipaji vingi vya kutosha, watu wafanya mziki kwa kushirikiana kwa upendo, and apart from those issues za upendo na kushirikiana, basi wawe katika top list in Africa, not east wala west wala si wapi wapi wapi. When it's come Africa, basi na sisi katika zile nafasi za juu, kwa sababu tumekuwa tukiwasindikizaga tu wa Niger, wa South Africa, wa Ghana, lakini sisi kama sisi imekuwa ni ngumu sana kushika hizo level za juu, which is we can make it, lakini kutokana pia na kutokuwa na ushirikiano au kutokuwa na ushirika mzuri katika shows mbalimbali, unakuta mtu anapata dili, nahitaji wasanii kutoka Tanzania 10, yeye ataenda na timu yake ambayo anajua ndio marafiki zangu. Huko na watu ambao wanafanya muziki mzuri, lakini kwa sababu yeye ndo amefuatwa, basi ataenda kuchagua watu wake yeye wa karibu all the time, which is inaua muziki wetu wa Bongo Flava. Ndugu zanguni, mambo ni hayo, lakini kwa mengi zaidi tuendelee kukaa sambamba hapa hapa nikuletee yale moto moto kutoka hapa Fety Media. Usicheze mbali, Fety Media ina mengi ya kukuhabarisha na mengi ya kukupatia. Tukutane katika next news hapa hapa Fety Media. Tunakupenda sana, bye bye.